Info Channel. Subscribe now.
Mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria katika sherehe ya harusi ya Haji Manara ni Ustaz Rajab ambaye ni mwenyekiti wa CCM katika wilaya ya Pangani, na mke ametoka Pangani hivi. Mnamhakikishia vipi kwamba Haji Manara ameenda katika sehemu sahihi? Maana yule ni ndugu yenu.
Kwanza nashukuru ndugu mwandishi, lakini naomba kuweka vizuri kidogo hivi. Najua mke ananasibishwa na Pangani kwa sababu ya dada yake tuko naye Pangani, DC wetu Bi Zainabu Abdalla Isa, lakini yeye kiuhalisia kwamba si mtu wa Pangani, lakini kwa sababu dada yake anaishi Pangani na yeye mwenyewe binti amekuwa tuko naye Pangani, kwa na Haji naye ameonana naye Pangani, kwa hiyo anachukuliwa kwamba huyu ni mtu wa Pangani. Lakini sisi
Kwa hiyo kumbe binti ni dada wa mdogo wa mkuu wa wilaya ya Pangani eh?
mkuu wa Pangani ndugu yake anaolewa.
Una lipi la kumwambia Haji Manara kwenye ndoa yake hii ambayo leo imehudhuriwa na watu mashuhuri, watu wakubwa na watu wengi tu hapa?
Sisi tulishamwambia Haji, tulishamwambia na leo aliozungumzwa kwamba yamerudiwa, na bahati nzuri kwamba Haji kwenye ndoa si mara ya kwanza. Kwa hiyo ni swala la kumkumbushia tu, lakini anajua na sote tunafahamu kwamba ndoa ni kitu cha msingi sana, ni jambo kubwa sana sisi kwenye Uislamu, kwamba dini yetu ya Uislamu nusu nzima ya dini yetu ni ndoa, alafu nusu iliyobakia ni hao mengine. Sasa unajua wewe sijui kuswali, kufunga, zaka na mengine yote ya sadaka na nini. Kwa hiyo utaona kwamba ni namna gani kwamba jambo hili ni kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo lenye linatakiwa ambalo kuheshimiwa sana. Ni jambo ambalo mtu atakiwa akiamua kulifanya basi ajue umuhimu wake, ajue ukubwa wake, aweze kuliheshimu, afate misingi yake, afate kanuni zake, taratibu zake, kwa sababu mwisho wa siku kama Mtume sallam alivyotuambia kwamba ndoa ni katika mwenendo wake yeye, na yoyote mwenye kutekeleza mwenendo huu wa Mtume, basi Mtume hufurahi zaidi, kwa sababu watoto watakaozaliwa katika jamii ya Kiislamu kwa wengi kwenye ndoa, basi kwamba ndio Mtume itakuwa ni fahari yake siku ya Kiyama kwa wingi wetu, lakini upatikane ndani ya ndoa. Kwa hiyo utaona kwamba ni jambo kubwa sana, lakini kubwa ni kulinda misingi yake, ndoa, taratibu zake tuweze kuiheshimu ili baadaye ipatikane jamii iliyo nzuri.
Kwa kama ustazi si ruhusa ile kidini kama ikimpendeza ikiwa na uhitaji huo wanne kwa Haji, sawa.
Ni jambo la kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia mkiwa mna uwezo basi, ameanza na wawili Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kwa hiyo kwanza wawili, watatu, kiona uwezo nao wanne, mkiogopea kutofanya uadilifu basi mmoja. Kwa yule ambaye anaona kwamba uwezo wa kufanya uadilifu anao na nafasi hiyo ya kuweza kumiliki wake wanne nayo, ni ruhusa sana. Lakini kama uadilifu akiona hana, na jambo hili ambalo ni wengi sana la washinda la uadilifu, basi abaki na mmoja tu, ili badala ya thawabu sija akapata dhambi sasa.
Tukirudi katika maendeleo ya wilaya Pangani, CCM imesharudi tena madarakani na kuanza rasmi kwenye uanzaji wa kufanya shughuli mbalimbali. Wewe ni mwenyekiti wa wilaya Pangani, nayo inatazamiwa kama kivutio cha utalii, lakini ni wilaya ambayo watu walisema kama iliachwa hivi. This time CCM inaiangalia vipi wilaya ya Pangani ambayo inayo waziri vile vile?
Kwanza sisi katika zama ambayo tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu ni katika zama hizi, na hatuwezi kusema kwamba serikali uko nyuma kwamba eti hakuifanyia mema Pangani, si kweli. Lakini kwa rais tuliye naye sasa wa awamu ya tano amefanya makubwa sana Pangani. Kwa serikali ya awamu ya tano amefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini jambo ambalo ni kubwa la kujivunia ni aina ya mbunge tuliye naye. Tuna mbunge kiukweli, alipokuja mwaka 2015 kusema mimi nataka ubunge, wengi walimdharau kwa sababu alikuja hata baiskeli hana, lakini alikuwa anaguswa, ana dhamira njema ya Pangani. Leo watu wa Pangani wanashuhudia Pangani ile sio hii ambayo tuko nao sasa. Hata mwenyewe kwa sababu ni mtu wa Pangani, wakati mwingine unakuja unaona changes ambazo ziko ndani ya wilaya ya Pangani. Mambo makubwa sana mbunge wetu ameyasimamia, chama kimesimamia, na mpaka umeona kwamba chama Pangani Kwamba mbunge wetu ameweza kupita bila kupingwa ni kwa sababu yale makubwa aliyoyafanya. Ukumbuke katika miaka ya nyuma, katika chaguzi za nyuma zilizopita za miaka ya 2015, 2010, 2005, 2000 na miaka ya nyuma huko, wapinzani walikuwa wana mambo mengi sana ya kuhoji na kuilaumu serikali ya Chama cha Mapinduzi na CCM kwa ujumla, kwa maana serikali yenu imefanya nini. Lakini mwaka 2015 tumewanyima hoja kabisa kwa sababu ya yale yaliyofanyika. Kwa Pangani, ukizungumzia masuala mazima ya afya, sote watu wa Pangani ni mashahidi. Kuna watu kama wakata ya Mkaramo walikuwa wakitembea kilomita si chini ya 70 kutoka Mkaramo mpaka Pangani mjini kufata huduma ya afya, lakini leo wana kituo cha afya kule kule. Lakini pia ukumbuke tuna mto Pangani ambao unagawanyisha kata ambazo ziko tarafa ya huku na tarafa nyingine nje ya mto, ng'ambo ya nyingine ya mto. Sasa hawa ndugu zetu ambao kwa ng'ambo ya mto, kwa maana Bweni, Ubangaa, Mwera, Tungamaa, Mikinguni, Kipumbwi, Mkwaja mpaka Mkaramo wenyewe.
Bweni hiyo.
Ilikuwa mama mfano mjamzito anahitaji huduma upasuaji saa 8 usiku, akichukuliwa labda na ambulance akipelekwa mpaka Bweni pale ili apate kuwaishwa kupelekwa hospitali ya Pangani, alikosa huduma kwa sababu kivuko muda huo anakuwa kimefungwa. Kwa hiyo ilikuwa tukimpoteza mama mjamzito pamoja na mtoto ambaye yuko tumboni. Lakini leo uwepo wa kituo cha afya kwenye kata Mkaramo, uwepo wa kituo cha afya kwenye kata ya Mwera, maana yake imekwenda kuokoa maisha mama zetu hawa wajawazito. Lakini pia imekwenda kuokolea watu uchumi wao, kwa sababu wameokoa muda wao mrefu, wameokoa nauli, kwa sababu ukumbuke kwamba wanatembea kilomita zaidi ya 70 kwa wale wanatoka Mkaramo na wanatoka Kipumbwi na Mkwaja halikadhalika. Huo ni swala zima la upande wa huduma ya afya. Kwenye elimu mambo mengi yamefanyika. Sisi toka uhuru mpaka mwaka 2015 kwa Pangani hatujawahi kuwa na sekondari za high school, lakini kwa ujio wa Mheshimiwa Aweso baada ya kuwa mbunge tuna high school mbili Pangani sasa. Angalau sasa kwenye elimu tumeanza kuamka, kunyanyuka kwa juu, kwa sababu kwa mkoa mzima wa Tanga Pangani kwa matokeo ya darasa la 7 na matokeo ya kidato cha 4 tulikuwa tunashika nafasi ya mwisho kwa mkoa wa Tanga, lakini kwa miaka mitatu mfululizo Pangani sasa kwa mkoa wa Tanga inashika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sasa.
Hongereni sana, hongereni sana, nikutakia kila la heri Ustadh Rajabu.
Asante sana, asante sana.
Gangana's Info Channel.